Yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti, Bwana, gongo lako na fimbo yako inanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki, umenifanya hodari.
Asubuhi hii umetupa tuwe mbele zako, na sasa Bwana tunakuabudu na kukuadhimisha, tunakuinua na kukutukuza, uliye mkuu, uliye mtakatifu, mwenye nguvu na uweza. Jina lako libarikiwe kwa uzima wetu, jina lako libarikiwe kwa afya yetu, jina lako libarikiwe kwa maisha yetu. Bwana, ni mkono wako uko pamoja nasi, ni neema yako iko pamoja nasi, ni uaminifu wako uko pamoja nasi, ni fadhili zako ziko pamoja nasi. Kwa huruma zako Bwana tuangamii, rehema zako ni mpya kila asubuhi, uaminifu wako sura 6.
Waamuzi sura ya 6
Tutasoma mistari kadhaa hapo, alafu tutasoma Injili ya Yohana sura ya 7 mstari wa 37. Injili ya Yohana sura ya 7 mstari wa 37. Waamuzi sura ya kwanza, sura ya 6 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli tena. Kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani walikwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki, hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda, kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu. Nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Hilo neno lina nguvu sana. Lilia Bwana. Mstari wa 11, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa ni mali yake Yoashi Mwabiezeri. Na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukaokoa Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia Bwana, ataokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi ndiye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe na utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Hey, hilo neno lina nguvu sana nalo. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe na utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Okay, twende mstari wa 25. Ikawa usiku huo wa pili wa miaka 7, ukaiangusha madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikata Ashera ile iliyo karibu naye, ukamjengea Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukamtenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Sasa Injili ya Yohana 7 mstari wa 37, maandiko yanasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yanenavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio Watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Bwana Mungu na ayabariki maneno yake. Na ni ujumbe ambao nimeupa kichwa kinasema, chukua hatua ili uamsho utokee. Chukua hatua ili uamsho utokee. Chukua hatua ili uamsho utokee. Na tuna maombi na tuna kongamano la haya maombi la siku 21. Wale ambao wameshiriki kwa uaminifu siku 13 zilizopita, kama nilivyotangulia kusema, Mungu atawatendea mema. Lakini kuna vile ameshaanza kufanya tayari. Watu wengi hali zenu za kiroho zimepata uhai zaidi. Maisha yenu ya kiroho yamepata nguvu zaidi. Maisha yenu ya kiroho yamepata kuhuishwa zaidi. Na hilo ni jambo la awali, lakini bado baraka zinakuja. Sasa ajenda yetu katika siku zote 21 ni uamsho. Jamani, amina. Ajenda ya kongamano letu, ajenda ya siku hizi zote 21 ni uamsho. Ndio maana naona kichwa cha ujumbe kinasema chukua hatua ili uamsho utokee. Sasa uamsho ambao tunausema hatutaishia kusema tu kwa habari ya kufufuka kutoka kwa wafu. Tunaongea kwa habari ya mambo ambayo yalikuwa yamekufa, hali ambazo zilikuwa zimekufa, vitu ambavyo vilikuwa vimekufa kwenye maisha yako, maanake vipate uhai tena. Jina la Bwana barikiwe. Tunazungumza kwa habari ya kuona mwanzo mpya. Umetembea kwa njia hiyo muda mrefu. Mungu anamwambia Musa, anamwambia Musa, mlivyouzunguka mlima huu sasa yatosha, inukeni sasa na mwelekeo upande fulani. Jamani, amina. Yaani baada ya siku 21 inawezekana yamekuwa kwa maisha ya kuzunguka hapo hapo, yamekuwa kwa maisha ya kupiga mark time hapo hapo, yamekuwa kwa maisha ya kuhangaika hapo hapo, yamekuwa kwa maisha yasiyo na hatua inayoshikika, yamekuwa kwa maisha yasiyo na mabadiliko yanayoonekana. Lakini ndani ya siku 21 na baada ya siku 21 tuone mwanzo mpya katika jina la Yesu. Tuone hatua mpya katika jina la Yesu. Tuone mabadiliko mapya katika jina la Yesu. Na ndio maana sasa lazima leo ukusudie, lazima leo uazimie, lazima leo uamue kutoka moyoni kwamba ninachukua hatua, kwamba ninafanya uamuzi, kwamba ninaanza kutembea katika uamsho. Na hiyo hatua unayoichukua, hilo azimio unalolichukua litamleta Mungu kwenye maisha yako, litaleta neema yake kwenye maisha yako, litaleta utukufu wake kwenye maisha yako. Vile ambavyo vilikuwa vitokei, vile ambavyo vilikuwa vionekani, vile ambavyo vilikuwa vimekufa, hey, vitaanza kuishi kwa jina la Yesu, vitaanza kufufuka kwa jina la Yesu, na vile havikuwepo vitaanza kutokea katika jina la Yesu. Jamani, amina. Na nitasema mambo matatu, na haya mambo tutayaombea, ndio ambayo yatakuwa ajenda zetu za maombi asubuhi hii ya leo. Jambo la kwanza, kabla sienda kwa jambo la kwanza, tumesoma maandiko jamani, amina. Na wameingia Gilgali pale na wamemshukuru Bwana, na kwenye mto wamesimamisha ule mnara ambao Mungu aliwaambia wausimamishe kwa mawe yale 12 ambayo waliyatoa mtoni. Na Mungu akawaambia, watoto wenu wakiwauliza maana ya mnara huu ni nini, muambie siku moja Mungu alituvusha kwenye huu mto kwa nguvu zake, pasipo kutumia boti, pasipo kutumia mitumbwi, pasipo kutumia meli. Bwana alionyesha mkono wake. Jamani, amina. Na walipoingia Gilgali pale, maandiko yanasema kile chakula ambacho Bwana aliwalisha jangwani, pale ambapo hawakuwa na mashamba, pale ambapo hawakuweza kulima, maana walikuwa ni wasafiri, kikakoma.
Wakaanza kulima mazao yao wenyewe. Jina la Bwana barikiwe sana. Lakini Biblia inasema wakiwa Gilgali pale pia wakafanya tena agano na Mungu wao, na wakafanya tohara kwa kile kizazi chote ambacho kilizaliwa jangwani. Mungu wetu asifiwe sana. Na Joshua kabla hajafa akaanza kuigawanya ile nchi kwa yale makabila, kila mmoja akapewa, kila mmoja akapewa, kila mmoja akapewa, kila mmoja akapewa, kila kabila likawa na umiliki wa nchi kama Bwana wao alivyokuwa ameelekeza na alivyokuwa amewaahidia. Kwa wamekaa kwenye nchi ya Kanaani, nchi ambayo ilikuwa ni ya ahadi, sasa sio ya ahadi tena, lakini ni nchi ambayo wanaikaa, maziwa yake wanakunywa, zabibu zake wanakula, na asali yake wanakula. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa Joshua alipokufa, kikaja kizazi kingine na kikaja kipindi kingine, kwamba baada ya Joshua kufa sasa Waisraeli wakawa chini ya uongozi wa watu wanaoitwa waamuzi. Jamani, amina. Wameongozwa na Musa, wameongozwa na Joshua. Sasa Joshua hayupo, kama vile Musa alikufa na Joshua amekufa. Kwa sasa Mungu amekuja na utaratibu mwingine, ameanza kuinua waamuzi katikati yao ambao waliwasimamia, ambao waliwaongoza, ambao walisimama pamoja nao katika vita. Ndio tunaona kitabu cha Waamuzi baada ya kitabu cha Joshua. Jina la Bwana barikiwe sana. Na waamuzi walipita wengi. Ukisoma pale wako kina Shamgari, ukisoma pale wako kina Yefta, ukisoma pale wako kina Samsoni, ukisoma pale wako kina Ehudi, ukisoma pale wako kina Debora, ukisoma pale wako kina Baraka. Wale wote Mungu aliwainua katika kipindi cha waamuzi ili walisimamie taifa lake, wawasimamie watu wake na kuwa na uongozi wa Mungu katikati ya lile taifa. Na mwamuzi wa mwisho tunamuona ni Samueli. Jamani, amina. Lakini tunaposoma sura ya 6 sasa, ni wakati ambapo Waisraeli, tumesoma mstari wa kwanza, wamefanya maovu mbele za Bwana, wamefanya dhambi mbele za Bwana, wamefanya makosa kwanza, yale makosa yakaendelea yakawa dhambi, ile dhambi ikakomaa ikawa uovu. Maana kuna vitu vitatu hivi. Kuna makosa, na makosa yanasameheka, makosa yanarekebishika, na makosa hayahesabiwi kama dhambi. Mungu ataleta marekebisho, Mungu ataleta maonyo. Lakini makosa yakiendelea huwa yanakuwa dhambi. Jamani, amina. Na dhambi nayo inaweza kuwa tendo la uasi mbele za Mungu, lakini baadaye mtu akarudi kwenye akili yake kwamba kumbe nimeasi, anajirekebisha. Lakini dhambi ikishakomaa huwa inatengeneza mimba, na ile mimba huwa inazaa watoto, na ndio sasa unaitwa uovu. Inakuwa sio dhambi tena, maana yake dhambi zimejaa kikombe, dhambi zimejaa kipimo, kwa unakuwa ni uovu. Na unapokuwa ni uovu, ndio Mungu sasa huwa hawezi kumwangalia mtu. Ndio Mungu sasa huwa anaruhusu hukumu ichukue nafasi. Ndio Mungu sasa huwa unashangaa wakati uovu, dhambi sasa imekuwa uovu, Mungu anaweza akapasua ardhi na ardhi ikapasuka ikagawanyika, na mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, mwanadamu ambaye akaingia ndani bila Mungu kusikitika, na ardhi ikamfunika. Kishakuwa ni uovu. Ndio wakati ambapo kuna wakati mbingu ziliachiliwa zikaangusha mabarafu yakapiga watu yakaua watu, na ni Mungu ameachilia. Kwa nini? Kwa sababu ni uovu. Ndio maana si vizuri kuendekeza dhambi kwenye maisha. Utaiendekeza kidogo kidogo, utaiendekeza kidogo kidogo, utaiendekeza kidogo kidogo, utaiendekeza kidogo kidogo. Yakobo anasema huwa inakuwa ni mimba. Ndio wewe tutakusaidia na kukusaidia, hautaacha. Sasa subiria kukutana na aliyekuumba. Jamani, amina.
Sasa walipofanya dhambi, tulisema Jumapili iliyopita tukiongea msingi wa mwisho kwamba dhambi huwa inamwondoa Mungu katikati ya watu. Dhambi huwa inamwondoa Mungu kwenye maisha ya mtu. Huyu Mungu anabaki peke yake, huyu mtu anabaki peke yake, anabaki hana ulinzi, anabaki hana uangalizi, anabaki hana mtetezi. Kwa kuanzia pale mbwa mwitu huwa zina uwezo wa kuja, kuanzia pale watesi huwa wana uwezo wa kuja, kuanzia pale mashambulizi, kuanzia pale maadui huwa wanapata mlango wa kuja. Wakati wana wa Israeli wametenda dhambi, ndio tunaona sasa wanainuka Wamidiani ambao walikuwa ni adui wa taifa la Israeli, wanainuka Waamaleki ambao walikuwa ni adui wa taifa la Israeli, na wanaisonga Israeli, wanayasonga maisha yao, wanalisonga taifa lao. Wana wa Israeli wanaanza kuishi maisha ya shida, wanaanza kuishi maisha ya taabu, wanaanza kuishi maisha ya kusongwa, wanaanza kuishi maisha ya kufinyiliwa, wanaanza kuishi maisha ya kukandamizwa, wanaishi maisha ya kuonewa. Nazaliwa mtoto anaitwa Gideon kwenye familia ya wazazi wake. Gideon anakuwa anakuta wazazi wake na Israeli yote wako chini ya Wamidiani. Wamidiani wameweka kongwa juu yao, wameweka mzigo juu yao, wameweka utumwa juu yao. Kwa hiyo wanalima mashamba, yale mashamba wanaacha wanapanda, wanaacha wanaotesha, wanaacha wanatilia mbolea, wanaacha wanapalilia, wanaacha wanapruni. Mashamba yale yanapomea, yanapoiva, inapofika wakati wa mavuno, wale Wamidiani na Waamaleki wanatelemuka kutoka kwenye maeneo yao, kutoka kwenye milima yao, wanakuja wanavuna ile ngano yote wanapeleka. Waisraeli wanabaki na njaa na walilima. Bwana asifiwe sana. Na wakikutana na ng'ombe wanabeba, wakikutana na kondoo wanabeba, wakikutana na mbuzi wanabeba. Mifugo yao ikachukuliwa, wakabaki fukara, wakabaki maskini, wakabaki wahitaji, wakabaki wana shida, na hakuna mtu ambaye angewatetea, hakuna mtu ambaye angewaokoa. Wakatwezwa sana. Ninatumia neno Israeli wakatwezwa sana. Kutwezwa sana yani ni zaidi ya kudharauliwa, yani ni kuwekwa. Unapotaka kuinuka linakukanyaga, unakaa hapo tena, unajikusanya hapo, inuka wewe, kaa hapo. Haleluya! Ndio ilikuwa maisha yao. Kwa Gideon anakuwa anaona ile hali, Gideon anakuwa anaona ile maisha. Baba yake hana ujasiri, baba yake hana cha kufanya, shangazi yake hana cha kufanya, wajomba zake hawana cha kufanya. Wote wamekubali, wote wamesalimu amri, wote wamesema haya ni maisha yetu, hakuna namna ambavyo tutajiponya. Kwa Samsoni anaanza kukua, ni mtu anafanya utafiti, ni mtu anasoma Biblia, ni mtu anakaa na wazee wa zamani wanampigia story vile wao ni taifa la Mungu, vile Mungu alitembea na baba zao, vile Mungu alifanya zamani, vile Mungu aligawanya bahari ya Shamu, vile Mungu aligawanya mto wa Yordani, vile Mungu alileta mana jangwani, vile Mungu alileta kwale, vile Mungu aliwavisha mavazi miaka 40, yale mavazi hayakuchakaa, yale mavazi hayakuwabana. Akasimuliwa zile habari. Anaendelea kukua, ni kijana na yuko chini ya yale mateso, yuko chini ya ule utumwa, yuko chini ya lile kongwa, lakini ndani yake kwa zile habari anasikia, kwa yale masimulizi anasikia, yanatengeneza uamsho, yanatengeneza hasira, yanatengeneza wivu, yanatengeneza maswali. Jamani, jina la Bwana barikiwe sana. Jina la Bwana barikiwe sana. Anasimuliwa Yesu aliishi na alitembea juu ya maji. Anasimuliwa Yesu aliishi na aliponya viwete. Anasimuliwa Yesu aliishi na alimponya Bartimayo. Anasimuliwa Yesu aliishi, alimsamehe Zakayo. Anasimuliwa Yesu aliishi, alimfufua Lazaro.
Jamani, amina. Anasimuliwa, waliishi kina Bonnke. Walitembea na Mungu mwenye nguvu, walitembea na Mungu mwenye maajabu, walitembea na Mungu mwenye ishara, walitembea na Mungu ambaye walipokutana na yasiyowezekana, Mungu wao alifanya yawezekane. Walipokutana na mahali pasipopenyeka, Mungu wao aliwatengenezea mpenyo. Walipokutana na mahali paliposhindikana, Bwana alitengeneza njia. Hey, Gideoni akawa na maswali. Kama huyo ndio Mungu wetu, kama huyo ndio Mungu wa dini yetu, kama huyo ndio Mungu wa Biblia tunayosoma, kama huyo ndio Mungu wa kanisa hili tunaloabudu, yako wapi matendo yake ya ajabu? Ziko. Ana maswali ambayo ni Mungu mwenyewe alete majibu, ni Mungu mwenyewe abadilishe hali, ni Mungu mwenyewe alete mageuzi, ni Mungu mwenyewe alete matokeo, ni Mungu mwenyewe aje na ampatie majibu. Ana maswali ambayo baba yake hajajibu, ana maswali ambayo mama yake hajajibu, ana maswali ambayo wajomba zake hawajajibu. Sikiliza, kutoka hapo ulipo, hapo ulipo ili utoke, hapo ulipo ili utoke, Greta, hapo ulipo. Si rahisi. Kwenye hapo ka biashara hapo kalipo ili utoke uende. Kiwango hicho cha maisha ili utoke uende mbele. Sio rahisi kama tunavyosema, sio rahisi kama tunavyokazana, sio rahisi kama tunavyojitahidi. Kuna mambo mengine yana vyanzo katika ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana kila huwa unajaribu, na sasa hivi umeanza mwaka umekasirika kabisa, lakini tayari umeshaanza kuvutwa nyuma. Jamani, amina. Lazima ukae chini ufanye tafakari pana, tafakari yenye kina, kwamba hivi kwa nini mimi magonjwa hayaishi nyumbani kwangu? Likitoka kwa huyu linakuja kwa huyu, likitoka kwa huyu linageuka kwa huyu, likitoka kwa huyu, yani yanazunguka. Yakiondoka kwa familia yako yanaenda kwa wazazi kule, na bado utawajibika wewe. Lazima ufike mahali ujiulize, hivi kwa nini kwetu kila wakati watu wanakufa, na wanakufa katika umri fulani, na wanakufa kwa staili fulani, kwa nini? Kuna maswali lazima uyaulize. Sasa ukimuuliza mtu hana majibu, ukimuuliza babu hana majibu. Haya maswali yawe kwenye moyo na useme kama Mungu yupo, kama Yesu yupo, na kweli ni Mwokozi, na kweli anaokoa, na kweli anatetea, kwa nini mambo haya yanaishi? Kwa nini mambo haya yamesimama? Kwa nini mambo haya yamedumu? Kwa nini mambo haya yameendelea? Kwa nini vita hii haiishi? Lazima ujiulize. Unapiganaga tu, vita haifiki mwisho. Unapigana tu, vita haifiki mwisho. Unapigana tu, vita haifiki mwisho. Lazima uwe na maswali ambayo yatamwelekea huyo ambaye amepewa jina la kuwa Mwokozi. Jamani, amina. Biblia inasema Gideon ana hayo maswali, malaika kaja, Yesu akamwendea, anamwambia Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa. Neno zuri kama nini hilo. Ningependa mtu mmoja leo awe nayo kwenye moyo, ili tutakapoomba huyo mwenye hayo majibu aje hapa tuambie.
Amen.
Nilikwambia na ninakwambia tena, haina maana ya kujitesa. Leo siku ya 14, Mungu asipokuja kwako ni jambo la huzuni sana. Kama Mungu hatakuja kwako ni jambo la huzuni sana. Yatushinde njaa siku 14, tunaacha chai na mikate, chai ya maziwa. Pale nyumbani kwangu yako maziwa yako kwenye friji, na yaangalia tu kwa mbali hivi. Kama Mungu atakuja kwangu, kama Mungu atakuja kwangu akasema tu neno moja kwa habari ya hali yangu, kwa habari ya mapito yangu, kwa habari ya vita ambayo napambana nayo, si tuache tu twende tukale chakula. Mungu wetu asifiwe. Sasa kaja kwa Gideon akamwambia, ewe shujaa, Bwana yuko pamoja nawe. Akauliza maswali yake Gideon, kama yuko pamoja na sisi, kama mimi ni shujaa, mbona mambo haya yametupata? Yako wapi matendo yake ambayo baba zetu walituambia, baba zetu walitusimulia, baba zetu walituambia? Yako wapi matendo yake? Na Yesu mwenyewe akajua kwamba leo nimekutana na mtu. Unajua kuna watu wanakujaga kusali kutimiza wajibu. Unakuja kwenye ibada huna ajenda. Kwa hata maji yakitibuka hapa hauwezi ukajivuta uingie humo ndani kwa sababu huna ajenda kwa ibada. Na unabaki vile vile kama jiwe liweke kwenye maji liko vile vile. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anapokuja, Bwana anaposhuka, Bwana anapotembelea, wewe hukuwa na ajenda. Anatembelea wale walikuwa na ajenda. Yaani ukiwa kwenye ibada, kama ulikuwa na ajenda, sema Mungu, hapa ni mahali pa madhabahu, na kwenye madhabahu tunaendaga na vitu hivi, tunapelekaga sadaka, na ndio maana nimeleta sadaka zangu leo. Yaani ajenda iliyoleta nyumbani mwa Mungu leo ni kuleta sadaka, lakini ajenda ya pili ni maombi. Na maombi hayo ni lazima nimwambie, kwa nini mambo yako hivi? Na mimi nakutaja wewe, na mimi nakutumikia wewe, na mimi nimeokoka, kwa nini mambo yako hivi? Bwana atusaidie. Sasa shikilie hata kama umeokoka. Jamani, amina. Mstari wa 15, Gideon anasema, "Ee Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu." Anaongelea jana yake. Amesahau kwamba leo ni siku nyingine, na sasa malaika wa Bwana yuko hapa, Yesu mwenyewe ndiye anaongea na yeye. Yeye anasema, nitawezaje? Nitafanyaje? Kwa uwezo gani? Mimi ndimi niliye mdogo katika familia yangu, na familia yangu ndio maskini kuliko wote. Ili maisha ya uamsho yaje kwenye mwendo wako, yaje kwenye hatua zako, jambo la kwanza lazima ufike mahali ambapo utaamua kukataa jana isikushikilie. Kuna watu wengi wana wokovu leo, lakini maisha yao bado yameshikwa na ile jana yao, mambo yao ya jana, hali zao za jana, maisha yao ya jana, matukio ya jana ambayo yaliendelea kwenye maisha yao bado leo yamewashika. Kwa unapotaka kupiga hatua kwenda mbele, ile jana inakwambia wewe huwezi. Jamani, amina. Naweza kuwa ni historia yako ya jana, historia ya ukoo wenu, historia ya familia yenu, historia ya maisha yenu, historia ya kabila lenu. Hiyo ni jana inapambanaga na watu, inawashika, napambanaga na watu, inawakamata, napambanaga na watu, inawashikilia, na utabaki tu naimba Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Lakini sasa huo wema wa Mungu kutafsiri kwenye maisha yako mwenyewe ukauona na wanaokuzunguka wakauona, ikawa ni changamoto. Kunifuatilia mimi sasa ni mtu ninayeishi katika leo, mimi ni mtu ninayeishi katika upya. Ya jana yamepita, Bwana amenipa leo, Bwana amenipa maisha mapya, Bwana amenipa siku nyingine, Bwana amenipa neema nyingine. Kwa hiyo usinishikilie na yale ya jana. Kama jana nilishindwa ni sawa, Lakini leo nimepewa kushinda katika jina la Yesu. Jambo la pili, shughulika na madhabahu zinazoweza kuzuia uhai na uamsho katika maisha yako. Shughulikia madhabahu zinazoweza kuzuia uhai na uamsho katika maisha yako. Tunapoomba uamsho, lazima maeneo makuu ya maisha yetu yapate uhai. Kiroho upate uhai. Ulikuwa na maanguko anguko, ulikuwa na kushindwa kushindwa, ulikuwa na unyonge unyonge. Uamsho unapokuja unatiwa nguvu. Uamsho unapokuja unatiwa ujasiri. Uamsho unapokuja, hey, unainuka na unakuwa kama simba. Ulikuwa huwezi kusoma neno, nguvu zinakuja. Ulikuwa huwezi kuomba, nguvu zinakuja. Ulikuwa huwezi kushuhudia, nguvu zinakuja. Ulikuwa huwezi kutumika, uamsho ukija unaleta uhai kwenye maeneo yote ya maisha. Eneo la uchumi lazima lipate uhai. Sio lazima uwe milionea, sio lazima uwe bilionea, sio lazima uwe na magari, uwe na machumba, lakini lazima uhai utokee kwa sababu uamsho umekuja. Maisha ya kujitahidi sana, ya kuhangaika sana, hakuna neema, hakuna mipenyo, yanakatika. Mungu analeta wepesi. Jina la Bwana barikiwe sana. Sasa lazima ushughulike na vitu vinaitwa madhabahu. Ni ajabu sana kwamba uhai wa maisha yetu umeunganishwa na madhabahu. Ndio maana tukiokoka, Mungu hatuachi tulivyo, anatuunganisha na madhabahu. Madhabahu ya kwanza Mungu anaijenga kwenye mioyo yetu. Moyo wako unakuwa ni mahali pa ibada, mahali ambapo Mungu anakuja anasema na wewe. Mungu anakuja anakutana na wewe. Moyo wako unakuwa ni madhabahu ya ndani ya maisha yako. Jamani, amina. Na hiyo ndio Mithali 4:23 anatuambia linda sana moyo wako, maana ndiko zinatoka chemichemi za uzima. Kwa sababu ile madhabahu shetani huwa anaifuatilia ili aivunje, ili aibomoe, na akishaibomoa chemichemi zile zinakoma, mambo yanaharibika. Mungu wetu asifiwe sana. Lakini Mungu anatuunganisha na madhabahu ya kanisa. Walishika lile kabila lote. Kama ni kwenye ukoo anakuwako kuhani, alishika ule ukoo wote na akaupeleka kwa shetani, na akasemea na maneno, na akatoa na sadaka, kwamba ile madhabahu sasa iwe inaamua maisha ya kile kizazi katika ule ukoo. Sasa unaenda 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 unaokoka, jambo jema jamani, amina. Ukiokoka, Gideoni anatufundisha, na hiyo akili anapewa na malaika wa Bwana kabla hajafanya chochote. Yule malaika wa Bwana anamwambia sasa, kavunje madhabahu ya babu yako, ya baba yako, yatwaa yule ng'ombe, nenda kavunje. Jamani, amina. Kwa huwa yako haya madhabahu yako, na inawezekana sisi wala tuhusiki nayo, hatujawahi kwenda hapo, hatujawahi peleka sadaka hapo, hatujawahi kwenda kufanya mambo hapo, lakini yako sasa ambayo wewe hata kabla hujazaliwa ulikabidhiwa huko, ulitolewa huko, uliwekezwa huko. Kwa sababu wale walijipeleka na vizazi vyao, walijipeleka na watukuu wao, walijipeleka ukoo wao mzima. Unashangaa umeokoka, lakini kuna vitu haviwezi kwenda, kuna vitu haviwezi kusimama, kwa sababu yale majamaa yanavuta watu wao na yanajua.
Kwamba Mama Sara mbona ni wetu, anataka kwenda wapi? Sasa lazima Mungu akupe neema ya kubomoa zile madhabahu katika jina la Yesu. Jamani, amina. Unazishughulikia kabisa na unasema kwa habari yangu, kwa habari ya kizazi changu, kwa habari ya uchumi wangu, kwa habari ya familia yangu, kwa habari ya ustawi wangu, hiyo madhabahu nimeibomoa, haitanena jina langu tena, wala jina la watoto wangu, wala jina kwa namna yoyote halitatajwa huko tena. Kwa hiyo kuna watu mna bidii sana, kuna watu mna fursa nyingi sana, lakini maisha yenu hayasogeaki. Ujiulize kwa nini, hata dhambi huna. Na maisha yako tukiyatazama, yani nasema haya maisha ningekuwa nayo mimi. Nakuja na mambo yanayoamua maisha yetu, waende zao. Yale mazuri tukubaliane nayo. Kwani si wanasema kwamba tulikuwa nyani zamani? Si wanasema hao? Mbona hiyo tumekataa? Mbona ya kurithi matatizo hatukatai? Mbona ya kurithi migogoro hatukatai? Mbona ya kurithi magonjwa hatukatai? Tumeshika ikishaanza. Yaani hii ndio ilimuondoa na baba. Leo tunasema hapana kwa jina la Bwana. Tunasema hapana kwa jina la Bwana. Kama walishika ukoo, kama walishika kabila, kama walishika familia, heri tunasema sisi ni ukoo wa Yesu. Sisi ni familia ya Yesu. Sisi ni kabila la Yesu. Mambo yao hayatuhusu, mambo yao hayatushiki, mambo yao hayatukamati katika jina la Yesu. Inaanza na kukasirika. Na ndoa zinavunjika kwa sababu yani ni mnyororo. Ni kitu kiko kinaenda, kinaenda, kilianzaga huko na kinaenda. Hakuna mtu alisimama akashughulikia. Tunasimama kwa jina la Bwana kwa ajili yetu wenyewe na vizazi vyetu, kujiondoa kwa hayo katika jina la Yesu. Sasa utaniambia tutafanyaje? Gideoni aliambiwa kwa uwezo huo, lakini sisi, na hiyo ni jambo la tatu, tafuta kujaa Roho Mtakatifu kwa kiwango ambacho kitakuweka juu ya mifumo yote ya kiroho. Tafuta kujaa Roho Mtakatifu kwa kiwango ambacho kitakuweka juu ya mifumo yote ya kiroho. Bwana asifiwe. Haya madude haya, mamadhabahu haya ni vitu ya kiroho, yani huwezi kulishika likashikika, lakini anatengenezwa kiroho. Unakuwa ni mfumo unaoshika lile kabila, unakuwa ni mfumo unaoshika ule ukoo, unakuwa ni mfumo unaoshika ile jamii, unakuwa ni mfumo unaoshika ile familia, na hamtaenda. Hata ungekuwa na akili kiasi gani, hauwezi kwenda chuo kikuu, hauwezi kuwa na maisha bora. Kwa nini? Kuna mfumo kuna kataa, hujashughulikiwa. Wafilisti wakamzunguka. Alitoka ule usiku akashika lile geti, akalibeba mbele ya macho yao na akapanda nalo mlimani, ameligeti zito. Mimi hizo ndo natamani zije juu yako leo, sio leo, sasa hivi. Mimi nasikia hasira wanapokunyanyasa, nasikia hasira wanapokukandamiza. Kuna wengine hapa hatima zenu zimeshikiliwa, yani unapenya kwa shida. Ukilala tu kidogo hivi hao kwa nini? Ni hatima yako Eliza. Nasikia vibaya wanapokunyanyasa, nasikia hasira. Na leo nitamuomba Mungu na yeye atatupa Roho Mtakatifu. Haleluya! Zile grasi ziko wapi? Atatupa Roho Mtakatifu. Atatupa Roho Mtakatifu. Atatupa Roho Mtakatifu. Ziko nne. Naomba watu wanne mje. Rabashakaka. Na nikiongea kaa pale mahali pa Gideoni. Unajua mambo haya ili yatokee inatakaga hasira.
Natakaga kuchukia, yani bibi unachukia hali hii, mimi nachukia kila saa naumwaumwa tu, naumwaumwa tu. Sasa Yesu mponyaji maana yake ni nini? Jamani, amina. Kuna kitu ambacho hujakipata kwa kiwango kinachohitajika. Sasa leo Mungu akusaidie ukipate kwa kiwango kinachohitajika, na hicho kitu kinaitwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Sasa tunajazwaje Roho Mtakatifu? Ni pale Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, anakujaza. Sasa maisha yako hivi, ziko nne. Sijui kama kila mtu anaona. Maisha yetu yako hivi. Unaona hao watu wanne hawa. Jamani, amina. Huyu ndugu yetu wa kwanza ni mtu wa kwanza. Sasa unaweza kuwa ni wewe, anaweza kuwa mwingine. Ana grace ambayo haina kitu. Sasa huyu yeye amerizika tu na wokovu wake, inatosha, sitendi dhambi, nasubiri Yesu aje anichukue. Hana kitu. Sasa hana kitu na dhambi hafanyi, lakini huyu kwa shetani si chochote. Yaani linaweza likaja ni shetani likamu. Nakwambia kweli, yaani wachawi kwako hawaogopagi, hawajiulizagi maswali, wakitaka kupita hawasumbukagi. Kwa nini? Kwa sababu ni container lisilo na. Huyu wa pili ni Mkristo mwingine, yeye amejitahidi kidogo, ana ujazo, lakini ambao hauwezi kumtetea sana, kwa sababu viwango vya majaribu, ndugu zangu, havifanani. Viwango vya vita tunayopigana nayo kiroho havifanani. Vita ya kwangu ni tofauti na vita ya kwako. Vita ya Elias ni tofauti na vita ya Mama Godi. Jamani, amina. Kwa itategemea na kiwango cha ujazo wa uwepo wa Mungu, wa utukufu wa Mungu, wa nguvu za Mungu kwenye maisha yako, ndio itaamua ushinde kwa kiwango gani. Kwa huyu kuna mapepo hayawezi kumgusa yale madogo madogo, lakini yale makubwa makubwa yanaenda. Sio kama mnanielewa? Tunachokiongea hapa ni nguvu za kiroho. Roho Mtakatifu ni nguvu ya kiroho, mapepo ni nguvu za kiroho. Kwa hiyo pepo anaweza akapima kiwango cha uwepo wa nguvu za Mungu ndani ya Mbeta. Akisipima akaona ni zile ambazo ziko chini hapa, anaweza akaja. Tunashangaa sasa kuna mambo yanaendelea. Haleluya. Huyo amejitahidi sana, lakini na yeye kuna mambo atayashinda, kuna mapepo atashinda, yako yale mengine. Nyinyi mnaonaga hapa, yaani kuna pepo tukianza kuabudu tu, hey, naenda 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 na limeshaenda. Unaona eh? Ya, akiweka maana yake itafanyaje? Jamani, amina. Lakini huyu naye akitaka kuongezewa leo, akitaka ongezewe leo, huyu Mungu atakapokuwa anajaza atafurika, lakini huyu atafanyaje? Atajaa. Jamani, amina. Huyu naye labda atasogea sogea, ila akijiachilia sana leo anaweza naye aka. Huyu sasa ana hali ngumu, ila akikazana na yeye unaweza kushangaa amefika hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mimi najaribu kuwaza Yesu pamoja na Uyesu, yaani ni Mungu 100%. Alifunga mpaka siku ngapi? Tena yeye sasa hakula chakula mchana, hakula chakula.
Mimi ni nani? Yaani niishi maisha ya kula tu Jumatatu mpaka Jumapili. Lakini ukitoka hapo una nguvu kuliko simba. Jina la Bwana barikiwe. Sasa Yesu anasema aliye na kiu, aliye na kiu na aje kwangu anywe maji bure. Yesu anayo maji ambayo mwenye kiu na mwenye njaa akienda Yesu atampa bila shida. Jamani, amina. Na anasema niaminie mimi, kama vile maandiko yanenavyo, mito ya maji yaliyo hai. Natakiwa mimi ndani yangu itoke maji ya mito yaliyo hai. Ikienda kwenye biashara yangu, ile biashara isimame. Ikienda kwenye afya, magonjwa yatoweke. Ikienda kwenye ndoa, ikae sawa. Ikienda kwenye uchumi, mambo yakae vizuri. Ile mito ikitoka. Sasa kwa sababu hakuna mito, unazaa mapooza. Nataka tukatae hiyo leo. Nataka tumwambie Bwana atujaze kwa kiwango cha huyu mtu, atujaze kwa kiwango. Ni kiu yako, ni kiu yangu. Jamani, amina. Sasa ili aje kwako, lazima wewe uonyeshe kumtamani, uonyeshe kumuhitaji, uonyeshe kumfungulia mlango. Pepo akitaka kuja kwako wala hahitaji mlango, utashangaa tu yupo. Na utakuja kujua tu mambo yako yanapoanza kuharibika. Lakini Roho Mtakatifu anataka hiari yako. Anasema katika Ufunuo 3:20, tazama nasimama mlangoni na bisha, atakayefungua mlango nitaingia, nitakula na yeye, nitakunywa na yeye. Yule leo atafungua mlango. Sasa atafungua mlango wake wa kiroho. Atasema mengine naacha, mengine naondoa. Yesu nisaidie na kuhitaji. Utajazwa Roho Mtakatifu leo, wewe hujawahi kuona. Jamani, amina. Hujawahi kujazwa Roho Mtakatifu kabisa. Hujawahi kujazwa kabisa. Hujawahi kujazwa kabisa. Nataka tuitumie hii madhabahu vizuri. Hujawahi kujazwa kabisa, njoo weka line ya kwanza. Lakini ukiwa na hiyo sifa, una shauku, una njaa, una kiu, ni kitu rahisi. Wengine wamjazwa kwa sababu ukifika hapo unaanza sarakasi za kwako. Yaani unaanza kama kujilazimishia mwenyewe, unaanza kupaniki, unaanza kuwa na pressure. Relax. Roho Mtakatifu. Wengine waliambiwa akijazwa ataanguka. Kwa hiyo anakuwa anaona, nisije nikaanguka nikaumia. Mwingine aliambiwa nikijazwa Roho Mtakatifu nakuwa sina akili. Yanaanza kuja maneno. Yale maneno yakija wewe yaache, kwa sababu miongoni mwa kitu Roho Mtakatifu atakileta atakapokuja juu yako, atatumia kinywa chako, atakamata ulimi wako. Atakamata ulimi wako. Ukiona ulimi wako unaanza kuwa mzito, unaanza kuwa mzito, unaanza kuwa mzito, yani ulikuwa unasema Bwana Yesu, sasa unaanza Bwana na, yaani wewe acha. Sawa sawa. Ukiona machozi yanakuja yaache, makamasi yanakuja yaache. Hapa ndio tunakuaga mbele za Bwana. Ukiona unasikia kuanguka chini, acha. Hakuna mtu atakuangusha, lakini hizo nguvu kama zitakulemea uende chini, wewe unaendaga chini, hakuna matatizo. Lakini nina uhakika kila mtu ambaye ana kiu, kila mtu ambaye amefungua moyo, Bwana atamjaza. Raba shaka raba saka. Kwa hiyo nikisema hayo maelekezo, nilijua kwamba kuna mtu ametamani muda mrefu angekuwa ameshafika. Angekuwa ameshafika mstari wa kwanza kabisa, kwamba mimi niwe wa kwanza hapa. Lakini sasa hajafika mtu yeyote. Hajafika mtu yeyote. Roho shuka tena. Roho shuka tena. Roho shuka tena. Shuka tena. Roho wa Bwana. Shuka tena. Roho siku ile. Shuka tena.
Tu. Na kuna watu mimi huwa siwapendi tukiwa kwenye uwepo wa Mungu. Na nikikuona nitakutoa hapa na nitakwambia uende nyumbani. Napokuwa kwenye uwepo wa Mungu tunamaanisha Mungu atatukuta tukimaanisha, Mungu atatutembelea tukimaanisha, Mungu atatuponya tukimaanisha, Mungu atatugusa tukimaanisha. Sasa mambo ya kunitolea tolea macho hapo, na nitolea macho ya nini? Fumba macho. Fumba macho, ingia kwenye ulimwengu wako wa kiroho. Ingia kwenye ulimwengu wako wa kiroho. Huu huwa ni wakati wa kutafakari. Huwa ni wakati wa kuzama katika hisia za ndani ukimtafakari Mungu. Na ukisema naye wewe, mimi sikujazi roho, sina roho mimi wa kukujaza. Yesu ana roho wa kukujaza wewe. Ana roho wa kukujaza wewe. Kwa hiyo itategemea na vile wewe sasa unapoingia kwenye ulimwengu wako wa ndani. Dada, mbona unatazama? Nimesema macho yafumbwe. Yeye ataingia. Yeye, lakini vile unazama, vile unatafakari, vile unamwambia Bwana, nimetembea mwenyewe, nimetembea bila uwepo wako, nimetembea bila hili wingu. Oh, leo usinipite. Leo usinipite leo. Usinipite leo. Ha, na wengine yako magonjwa kwenye miili yenu, na wengine yako mateso kwenye maisha yenu. Roho wa Bwana atakaposhuka, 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 atakaposhuka juu yako, huo ugonjwa, huo ugonjwa, huo ugonjwa, huo ugonjwa, sawa sawa na vile utajiachilia, huo ugonjwa unakuachia tu, hautavumilia, hautastahimili hiyo nguvu, hauta. Mchana wa leo nisamehe dhambi na makosa yangu, futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, liandike Yesu kwa kitabu cha uzima. Bwana Yesu, Mwokozi wangu, Bwana wangu, niko mbele zako kwenye madhabahu hii, kwa neno lako ninatafuta ujazo wa Roho Mtakatifu ule utaniwezesha kutembea juu ya mifumo yote ya kiroho, ule utaniwezesha kujawa nguvu, kujawa uweza, kujawa mamlaka. Dhambi na uovu usinishinde, mashetani na wachawi wasinishinde, laana na magonjwa yasinishinde, vifungo na minyororo yote isinishinde. Ee Yesu, mchana wa leo njoo kwenye nyumba hii, njoo kwenye moyo wangu, nijaze, nijaze.
Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza. Nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa